Ujenzi wa ukumbi wa KCU na maendeleo ya kiwanja cha Kigoma. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, katika mikutano mkuu iliyopita tuliwataarifu kuwa tulilazimika kusitisha mkataba wa mkandarasi kutokana na kutoridhishwa na kasi ya ujenzi. Hivyo tungeendelea na utaratibu wa mkandarasi tungelazimika kutumia shilingi bilioni 1 milioni 83 laki 5 na 3 183 na senti 53 kukamilisha ujenzi pasipo kujumuisha gharama za vifaa na vinginevyo. Bodi iliona busara kutumia njia ya kujenga wenyewe chini wa usimamizi wa SUMA JKT na hivyo kuomba kibali kwa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini kuruhusu kufanya kazi hii kwa njia ya force account. Kwa kutumia njia ya force account, jumla ya fedha za Kitanzania milioni 700 laki 432 elfu 502 na senti 85 zimetumika hadi kufikia hatua hii, kati ya shilingi milioni 877 elfu milioni 877 laki 965 392 na senti 20 zilizoidhinishwa. Kiasi hiki cha fedha kinajumuisha ujenzi wa ukumbi, meza, viti, majokofu pamoja na viyoyozi. Tunaendelea kununua baadhi ya vifaa kama vile viti, meza, vyombo vya sauti na miundombinu mingine ili kuboresha ukumbi kufikia kiwango cha kimataifa. Napenda kuwashukuru sana wajumbe na ninayo furaha kuwaeleza kuwa ukumbi umekamilika tayari kwa matumizi. Awamu inayofuatia ni kununua standby generator, kujenga mfereji na ukuta kuzunguka eneo lote la kiwanja. Katika hatua hii tunahitaji jumla ya shilingi milioni 250 ambazo tunapendekeza zitoke kwenye ziada ya ruzuku ya ustawi wa jamii. Tunaomba mkutano mkuu uridhie kiasi cha shilingi milioni 250 kutoka Fair Trade Social Premium ya msimu 2024 2025 zitumike kwa ajili ya kujenga ukuta na mfereji. Namba 2, kuanzisha SACCOS ya mfano kwa mtindo wa AMCOS to SACCOS. Jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 101 laki 726 elfu 806. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano, sote tunafahamu kwamba kwa muda mrefu tunakuwa tunaathiriwa na wakulima wetu kuuza kahawa zao zikiwa changa mashambani au hata maua, lakini wakati mwingine wanauza kahawa zao kwa bei ya chini sana kwa walanguzi kabla ya msimu kuanza kwa ajili ya kujikimu na mahitaji mbalimbali ikiwemo matibabu, karo za watoto na mahitaji mengineyo ya lazima. Katika mkutano mkuu wa 33 KCU ilileta pendekezo la kuanzisha SACCOS 20. Kabla ya kutekeleza jambo hili, tulipata ushauri wa kitaalamu kuhusu kuanzisha SACCOS moja ya mfano na yenye nguvu baada ya SACCOS 20. Hivyo tuliitisha mkutano mkuu maalum wa wanachama tarehe 10 mwezi wa 8 2023 kwa ajili ya kubadilisha azimio la awali kwamba jina la SACCOS liitwe Kagera Kahawa SACCOS. Tayari mchakato wa kuanzisha Kagera Kahawa SACCOS umekamilika, usajili umefanyika, leseni imepatikana, akaunti ya benki imefunguliwa, vyama vimeshapewa hati za hisa zao na bodi ya kudumu na ya usimamizi imeshachaguliwa. Kwa sasa kilichobaki ni ufunguzi rasmi wa SACCOS. KCU inakamilisha ujenzi wa jengo litakalotumika kama ofisi ambalo linapatikana makao makuu. Jumla ya mtaji wa SACCOS ni shilingi bilioni 1 milioni 100 laki 726 elfu 806. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na nyie wanachama kwa hatua hii kubwa tuliyofikia. Namba 3, kuboresha bei ya kahawa ya organiki na kulipa malipo ya nyongeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, bei ya kahawa ya organiki imepanda kutoka shilingi 3,300 msimu 2021 2024 kwa kahawa ya Arabica na Robusta hadi shilingi 6,300 kwa kahawa ya Arabica.
Na shilingi 5,700 kwa robusta. Kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, bodi imekuwa ikisimamia na kulipa malipo ya nyongeza ya bei kwa kahawa endelevu ya organiki kama ifuatavyo. Msimu 2021-22 Arabica na Robusta kwa kilo ilikuwa shilingi 3,000, tukaongeza shilingi 300 ikaja shilingi 3,300. Namba 2, msimu 2022 na 2023 Arabica ilikuwa shilingi 4,400, tukaongeza shilingi 900 ikawa shilingi 5,300. Wakati Robusta ilikuwa shilingi 4,000, tukaongeza shilingi 700 ikawa shilingi 4,700. 23-24 Robusta ilikuwa shilingi, Arabica ilikuwa shilingi 5,300. Kwa sasa tumeongeza shilingi 1,000 na imekuwa shilingi 6,300. Na Robusta ilikuwa shilingi 4,700, tukaongeza shilingi 1,000 ikawa shilingi 5,700. Usimamizi wa utawala wa taasisi. Kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu sana, KCU imepata hati safi katika hesabu zake za msimu wa 2022 2023. Tumepata hati safi. Haya ni mafanikio makubwa na ushahidi kwamba bodi imekuwa ikisimamia union kwa uadilifu mkubwa. Sambamba na hati safi, kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo tumepata hati ya uthibitisho wa mradi wa Fair Trade na kahawa endelevu. Namba 5, usambazaji wa miche na kuongeza tija za uzalishaji. Katika kipindi cha miaka 3, bodi imefanikiwa kusambaza jumla ya miche bora ya kahawa 1,206,576 kwenye maeneo yote ambayo KCU inahudumia. Miche hii ni mbali na miche iliyosambazwa na halmashauri zetu kwa kushirikiana na bodi ya kahawa sambamba na kusambaza miche. KCU imenunua mashine za kukoboa kahawa kwa baadhi ya vyama vya organic vyenye mahitaji. Tumefanikiwa kuanzisha kitalu cha miche kwa ajili ya kahawa endelevu kwenye shamba la Ndwanilo lililoko Buyango kwa kushirikiana na TACRI. Namba 6, kuezua na kuezeka paa la ghala kuu la Kemondo. Waheshimiwa wajumbe, ghala la kutunzia kahawa safi la Kemondo liliezuliwa na kuezekwa upya kwa kuondoa vigae ambavyo vilikuwa vimechakaa na kufikia kiwango cha kutokarabatiwa na kutishia ubora wa kahawa na usalama wa watumiaji. Namba 7, kuanzisha kampuni ya KCU 1990 Limited PLC. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, mtakumbuka kwa niaba yenu bodi ya KCU ilianzisha kampuni hii kukabiliana na mabadiliko ya mfumo wa mwongozo wa ununuzi wa kahawa uliotolewa na Waziri Mkuu katika mkutano wa wadau wa kahawa Kagera uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 3 2022 wilayani Karagwe. Kwa kuwa mabadiliko hayo yalikuwa ni ya dharura, bodi ilianzisha na kusajili kampuni. Bodi ililazimika kusajili kampuni. Tumeshauriwa na wadau pamoja na wakaguzi kurekebisha katiba ya kampuni na kuunda bodi mpya itakayosimamiwa na kuendesha kampuni hiyo. Tunatarajia bodi inayotarajiwa kuchaguliwa leo itashughulikia jambo hili. Uwekezaji katika benki ya KCBL shilingi milioni 114,412,500. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, katika kipindi cha miaka 5 ya bodi hii KCU, katika kipindi cha miaka 3 ya bodi hii KCU imefanya uwekezaji kwa kununua hisa 228,825 zenye thamani ya shilingi 500 kila hisa moja, sawa na shilingi milioni 114,214,500. Uwekezaji huu ni kuitikia wito na maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Tume ya Maendeleo ya Shirika kuwataka wadau wa shirika Kuanzisha benki yao ambayo itatoa huduma kwa wakulima kwa gharama nafuu. Namba 9, wakulima watoa huduma na mikopo ya benki kulipwa kwa wakati. Kufuatia mabadiliko ya ununuzi wa kahawa msimu 2022-2023, naomba tukosoe hapo kwenye sio 22 ni 2023. Wakulima wamelipwa kwa muda usiozidi masaa 72 tangu kahawa kufikishwa mnadani. Malipo yanalipwa na bodi ya kahawa kupitia kwenye akaunti zao za vyama na hatimaye wakulima wanaingiziwa fedha moja kwa moja kwenye akaunti zao. Hakuna mkulima anayedai fedha za malipo ya kahawa. Sambamba na hilo, serikali, watoa huduma mbalimbali na mikopo ya kibenki imekuwa ikilipwa kwa wakati na hakuna deni lolote linalodaiwa. Katika kipindi cha miaka 3, jumla ya bilioni 32 zimekopwa kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa ajili ya kuhudumia wakulima na fedha hizo zote zimerudishwa benki kwa wakati. Tunayo hati ya pongezi kutoka TADB kuhusiana na nidhamu ya usimamizi wa mikopo. Namba 10, kuanzisha na kuendeleza miradi ya utunzaji wa mazingira. Katika kipindi cha miaka 3 tumeanzisha na kuendeleza utunzaji wa mazingira kwa kutengeneza na kusambaza majiko 2828, kuanzisha mradi wa nishati jadilifu wenye thamani ya milioni 328 kama mbadala wa matumizi ya kuni na mkaa, lengo likiwa ni kupunguza hewa ya ukaa kwa ajili ya uendelevu na uchumi wa kijani. Sambamba na hilo, tunahamasisha wakulima kupanda miti rafiki wa mazingira ili kufaidika na biashara ya hewa ukaa. 11, kuandaa mpango mkakati wa union kwa kipindi cha miaka 5. Katika kipindi cha miaka 5, bodi ilifanikiwa kuandaa mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia msimu 2021 2022 hadi 2025 26 ambao utatumika kama dira ya namna union itakavyoendesha shughuli zake za kiutendaji na maendeleo, ikiwemo kuendeleza na kuboresha vitega uchumi, viwanja, majengo na rasilimali nyinginezo. 12, kuongeza hisa katika kampuni ya Tanica PLC shilingi bilioni 1 milioni 68 laki 1 na 10 na 560. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, katika kipindi cha miaka 3 bodi ya KCU imeongeza hisa 13,351,800 382 zenye thamani ya hisa shilingi bilioni 1 milioni 68 laki 1 na 10 510 katika kampuni ya Tanica kutoka hisa 9,656,391 zenye thamani ya milioni 772 laki 511 280 sawa na asilimia 61.92 ya umiliki, lengo ikiwa ni kuongeza mtaji wa kampuni, thamani ya mali za union na mnyororo wa thamani katika zao la kahawa. 13, kuisha kampuni ya Bukobu kwa msajili wa makampuni. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kipindi kirefu kampuni ya Bukobu PLC ilikuwa na changamoto ya uishaji wa taarifa zake katika daftari la msajili wa makampuni. Bodi tulifanya jitihada za kuhakikisha kampuni hii inahakikiwa na kuisha taarifa zake. Baada ya shughuli hii kukamilika, hatua inayofuatia ni kuitisha mkutano mkuu wa kampuni ambao pamoja na mambo mengine utaunda bodi inayojitegemea. Tunatarajia bodi itakayokuja itaratibu jambo hili. Tayari yapo mabadiliko kadha yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuanzisha miradi mipya ili kuongeza mapato na tija kwa kampuni ya Bukoba. Namba 14, kuisha miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa union. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, katika kipindi cha uongozi wa bodi inayomaliza muda wake, Miongozo na sera mbalimbali imeandaliwa kwa ajili ya kutoa maelekezo, taratibu na hatua za kuzingatia kabla, wakati wa kuandaa na kufanya utekelezaji, lengo kuu ikiwa ni kuongeza uwekezaji na shughuli za chama. Miongozo iliyohuishwa ni kama ifuatavyo: kanuni za fedha, kanuni ya utumishi, muundo wa utumishi na sera ya manunuzi. Namba 14, kusimamia matumizi ya mizani ya kidijitali. Waheshimiwa wajumbe, msimu 2022 2023 serikali ilinunua na kusambaza mizani ya kidijitali kwa vyama vyote vya msingi vya KCU. Tunaendelea kutoa mafunzo rejea ya matumizi ya mizani kwa watendaji wa vyama vyote, lengo ikiwa ni kuhakikisha mkulima hapunjwi wakati wa kupima kahawa za, lakini pia kupata takwimu sahihi kwa wakati ili kurahisisha shughuli za miradi. Kwa mizani hii sisi KCU ndio tulikuwa tunaratibu mpaka KDCU mpaka na Biharamulo. Namba 16, kubaini maeneo ya KCU yenye fursa ya uwekezaji na kutafuta wabia. Waheshimiwa wajumbe, kauli mbiu ya sasa inasema ushirika ni biashara. Ili kuendana na kauli hii, KCU imebaini maeneo yake ambayo yanafaa kuendelezwa kibiashara kwa njia ya ubia au kwa staili ya jenga, tumia, kabidhi. Kwa kuwa katika mkutano mkuu uliopita wa 33 tuliwajulisha wajumbe na kuridhia jambo hili kufanyika, tunatoa taarifa rasmi kwamba tutaanza na eneo letu la Zamzam kwa ajili ya kujenga kituo cha kibiashara.